Katika makala ya uchanjaa hii leo basi tunaangazia uga wa Allianz Arena ambao uko kule Ujerumani. Mtazamaji, uga huu umewahi kuandaa michuano ya hadhi kubwa zaidi hapa ulimwenguni na pia ndiyo makao makuu ya vigogo wa Ujerumani almaarufu klabu ya Bayern Munich.
Allianz Arena ni uchanjao unajulikana kwa ukwasi wake wa kuandaa michuano ya kandanda maeneo ya kaskazini mwa mji wa Munich, Ujerumani. Uga wa Allianz ndio makao makuu na nyumbani kwa timu ya FC Munich inayomiliki hisa nyingi ikilinganishwa na timu ya TSV München ambayo huchezea michuano yao katika uga huu. Allianz Arena ipo katika nafasi ya tatu kwa ukubwa nyuma ya uga almaarufu kama Signal Iduna, eneo la Dortmund na Olympiastadion iliyoko Berlin. Uchanja wa Allianz Arena ulianza kukarabatiwa rasmi tarehe 21 Oktoba mwaka 2002 na ukagharimu takriban euro milioni 340. Miaka tatu baadaye, ukarabati huo ulikamilika na uga huu ukafunguliwa rasmi Mei tarehe 30 mwaka 2005. Uga wa Allianz unaweza kukimu takriban watu zaidi ya 69,900. Owen Hargreaves akiichezea timu ya FC Bayern Munich alikuwa mchezaji wa kwanza kutoa bao katika uga huu wa Allianz pale Bayern walipoilaza Borussia Mönchengladbach 3-0 kwenye msimu wa Bundesliga mwaka 2005-2006. Allianz imegawanywa kwa sehemu mbili huku sehemu ya chini ikiwa na uwezo wa kustahimili mashabiki 20,000. Sehemu ya kati nayo ikiwa ni ya watu 24,000 nayo sehemu ya juu ikiwa na uwezo wa kukimu mashabiki 22,000. Katika historia, Allianz imeandaa michuano yenye hadhi kubwa ulimwenguni na inakumbukwa kwa kuandaa michuano kadhaa ya kipute cha kombe la dunia mwaka 2006. Tangia mwaka 2005 pale Allianz Arena ilipofunguliwa rasmi kwa matumizi yake, zaidi ya mashabiki wa kandanda milioni 9.5 wameshabikia timu ya FC Bayern Munich na TSV München katika michuano yao ya kinyumbani. Isitoshe, wageni wanaopania kwa milioni 2 wametalii katika uga huu kuona namna na hadhi iliyotumika wakati wa ujenzi. Moses Wahisi, Utesi Ugani.